Welcome back to Straight Up Live, and that right there is a very, very, very big tune. Inaitwa Salute Me ya jamaa fulani hapa.
Namba 8 baby.
Number 9 baby. Tuko na Mr. Octopizzo in the party. Hapa unajua hii ni party.
Yeah. Part.
It's not a show.
The African part. So unajua.
Asante, nipe basi hiyo.
Yeah, jaja niambie.
Ogwa.
Umekuwa mrasta nini?
Ah, si unacheki. Sasa Octopizzo, ngoja hata yani kabla tushughulike hii video.
Yes. Yeah.
Yeah, many people have been asking. I know you've been asked, mbona MI hayumo?
Yeah. Ema alikuwa ameshikana, ni Jay-Z mazee, so hata kumpata tu yani yake verse ilikuwa pleasure.
Ah, alikuwa ameshikana na nani? Ni beef.
So alikuwa ameshikana, alikuwa na album yake inamtapa studio time.
Ah.
Alafu pia place tulishoot ilikuwa far kwa, so mazee nini, overseas like the letter D.
Ilikuwa na huko anakupata. Hey. Actually, Olan, tukiongea story ya overseas, where has Octopizzo been? Yani umekuwa all over the place. Tupatie orodha.
Watu chini ya Woyes, chini ya Woyes.
Watu
Na
Nilikuwa pale Instagram na kuobserve.
Niko zoea, nimekuwa tangu Salute itoke nilienda nikaanza kuduma project, nimekuwa nikiwa na ma NGO kadhaa na wase kadhaa kadhaa.
Yeah.
So giving back the community, unajua wase unakuwaga saa zingine unakuwaga caught up in the music business mpaka unasahau wase wamekuweka hapo hivyo, pale wase wanakufeed hapo.
Sasa pale kuna mtu hapa kwenye Twitter anasema Octopizzo, kwa nimeuliza leo na watu watuseme mashujaa wao. Kuna mtu amesema Octopizzo ni shujaa wake.
Jo, niko humble, niko humble.
Eleza pale.
Niko humble jo, mi yani mi kwa shujaa msee hiyo hata sikuwa najua itai happen. Mi kwa
Ah, una hapa wamesema hapa tu ni wengi, yani ni kibao. Niko na feedback kibao hapa.
wazi jo, nashukuru.
Itakuwa kuna. Sasa ningependa kuuliza Mr. Octo.
Yes.
Tueleze mambo ya Berlin na huko hizo maraundi where you are.
Kwa Berlin, kwa UK, raundi zilikuwa fiti, unajua, paper chase, paper chase.
Yeah.
Hiyo ndio inakuwaga the first nini, so alafu pia narudi tena I think in 2 weeks.
Hey, buda.
Narudi huko jo kumekuwa yo, unajua hiyo do ukikuja huko jo we change.
Eh? Una travel kuliko ma MCA? Ah.
Unaona tena kumbe unarudi tena, unarudi tena.
Unarudi tena. Sasa basi tueleze in terms of musically projects gani ndio umetuandalia?
Projects sahii venye nasema Salute Me ni first track kwa mixtape.
Yeah?
Na niliambia wasee Future ako kwa mixtape yangu inaitwa Read Between the Rhymes.
Future moja manywele.
Future moja, yani si future mwingine moja tu, so tunangoja.
Noma.
Alafu kuna ma surprise kadhaa kadhaa, alafu nimekuwa pia ma advert nini nini. So nimekuwa studio hapa kule.
Uko hapa kule. Ngoja nataka kuchukua swali moja. Swali. Ngoja hapa social media ni noma yani. Kuna mtu hapa anaitwa Van Gaal. Ah, anaitwa Van Gaal. Anaitwa Parklands Finest. Anauliza, what do you think of Mbesha?
Eish. Eish.
Alafu Wolan anasema, didn't you do that swag like ages ago? Alafu ameweka hashtag nini?
Sio, wase wengi wanasema ni ka photocopy ya nini, lakini zo nini iko on another level. Si green screen buda. Embesha, najua tu M-Pesa.
Live.
Hiyo ndo najua, lakini sijui niongee tu yani kama mimi tu yani venye na feel ama niongee venye huyu msana anataka niongee.
Jibu huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa Ah, wewe fanya hivi, angalia. Hapa ni straight up live.
Feel free, feel free.
Ni feel free.
Wewe hapo usiogope.
Yes.
Hiyo unajua kila msee ako na nini yake. Mi hiyo nilikuwa nadhani advert. Unacheki the first time nilisikia nisema, kumbe ni advert. Sasa nikahala boy wangu wenye wako hiyo side nyingine wanasema, jo, ila si hata tujui hiyo ni promo free, so it's good for us. So unajua it's all good, free advert ni nini. Alafu mi mazee jo, account ni kaa 8, so money too big for M-Pesa maninja.
Wacha. Yeah. Lakini haya, ngoja tusidivert sana. Naomba utueleze ni kipi kilichokuleta hapa kabla tuongee kwa
Jo, kenye imenileta hapa kesho.
Rushio.
Kesho yani Sunday, Carnival, it's going down yani. Tuna perform alongside Wizkid.
Okay.
Nachukua hii show cause nataka kusupport wa African culture. Na hii ni the first festival tunadu, na hii itakuwa ina happen, so itakuwa ina happen I think after a few months. But hiyo ndio reason niko hapa hivi, niko na tiko 4 tagema zee wasa wata tweet noma sana, na ngoja kuchekizo ma tweet wasa watauliza swali ngumu ngumu.
Walai.
Na kupatia tiko kesho jo itakuwa crazy.
Lakini pia wakumbushe hizo maticket ni zile ma e-tickets unapata ma e digital, waeleze.
Mazema, yani siku hizi online kila kitu jo. So unaweza ni hand hata unajua mimi penda kuhandwa, unaweza enda kwa Facebook page yangu ni hande.
Upate Tiko, Twitter, Instagram, ni hande jo. Mi feel poa nikihande.
Wakuhala.
Holla at your boy.
Na pia nimeambiwa kuna jamaa anaitwa Heavy K atakuwa in, nasikia anaingia leo.
Heavy K kutoka SA anaingia leo, atakuwa ana spin.
Aha.
DJ Final Cut atakuwa na spin.
Okay.
Muthoni ana perform, Sage, so alive vile inafaa zitakuwa the building.
Nasikia pia Wizkid pia naye atakuwa anaingia kesho.
Kesho jo, makaro wote jo mtokee, tutakuwa tuna look for karo jo.
Angekuwa hapa leo tungem. Noma.
Hata kama unaitwa Sharon, change jina kesho jo.
Sasa kaka, nataka tu divert kidogo. Ushaeleza mambo ya Wizkid.
Yeah.
Nataka tuongee story ya familia. Familia vipi bana?
Familia iko sawa. Hao wasichana wangu wawili jo nani, hao ndo baadaye hao ndo na celebrate hii Mashujaa Day.
Hao ndo mashujaa wako.
Sana sana Tracy juu unajua mimi husema yani ka singempata Tracy sasa ningekuwa hata nimechanganikiwa, labda ningekuwa nimeingia hii system ya waresh nini.
Kali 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 kali. Walai ungekuwa
So yani venye alikam life ika change, hustle ika change, mabeshti waka change. Unajua sasa zile uko na mtoi unataka kubonga na wasi wako na watoi ama wasi wako hiyo level ndo msaidiane.
Ndio.
Huwezi bonga na ule msee bado mnahandana ati niaje twende rave nini.
Nakupata.
So shujaa yangu jo ni Tracy na Zara, turn up.
Noma noma. Kuna jamaa mwingine hapa anasema, anaitwa Bibri. Anasema ask Octo if anaweza toa song ya bongo.
Bongo.
Do.
Mi naweza toa tu song ki Kenya but naweza rap na beat yote bongo rock.
Aha. Ah, no, noma noma. Sasa kaka brother, sasa ngoja hapa kuna maswali magumu.
So
Zingine zinaweza leta beef hapo. Lakini unajua hapa ni straight up ama vipi?
siku hizi si kula kuku.
Wacha tuchukue mwanzo tukusalimie. Kuna mtu anaitwa Dipawa anasema yo Octo nipe ticket ya African Dance Party. Jamaa hapa. Kwa hivyo mkumbushe anafaa kufanya nini?
Aha. Anaitwa nani?
Anaitwa Dipao.
The Power.
Dipao, Dipao, Dipao.
The Power. The Power jo, niulize swali ngumu jo. Niulize swali ngumu yenye unajua hakuna msamaha niulize.
Branco anauliza unaweza fanya collabo na Octopizzo.
Ndio hii.
Anaweza fanya collab na
Wewe unaweza fanya collabo na Octopizzo.
mimi nika unajua Kanye featuring Kanye.
Ah, Khaligraph. Ah, Khaligraph. Sorry. Na confuse sijui kwa nini.
Ni venye tu ni Octopizzo versus Octopizzo.
Okay, sawa.
Jibu swali, jamaa sasa unaweza fanya
Yes.
Oh, unaweza fanya collab?
Yeah. Labda mtoe.
Sijui jo, sijui, to be honest, sijui jo. Si hivyo tu yani, sijui.
Hey Mike, naomba upate.
Ina depend. Ina depend jo, unajua ma collabo zangu kwa very strategic.
Okay.
Nini nitakuwa na gain na like nikidu collabo na Sage kuna target market yenye mimi na target.
Ndio. Okay.
Nikidu collabo na Muthoni kuna target market mimi na target.
Ndio.
Ana market yenye mimi na target. Yeye ana target market yangu, so hakuna kitu mimi na gain.
Ah, okay. Okay. Kuna mwingine hapa anauliza Octopizzo angetaka kuwa dem. Octopizzo angetaka kuwa dem, angetaka kuwa nani? Hizo ndio gani? Lakini ameuliza.
Just nataka kwa dem. Mimi nataka tu hata na ningependa hadi ningekuwa mwanaume mara mbili.
Alai.
Hiyo ingewezekana.
Ah, ngoja kuna wengine hapa anauliza can Octopizzo do a gospel song?
Ina depend, unajua gospel kuna street gospel na kuna gospel ya church na kuna gospel ya uongo. So ina depend gani. Mi naweza do street gospel, yani ile yani yenye mimi nimegrow in, nimeenda church, kuna vitu church zimenifanyia mob, unacheki kuna church sana sana, so that ni about tu kuomba zi kuna mashule church zimebuild mtaa ocha huko zenye zinafundisha wasee sare, kuna ma scholarship church zimepatia wasee wameenda kusoma majuu.
Kuelimisha. Aha.
So mimi naweza appreciate hizo vitu church zimedo, alafu na appreciate God because me believe in one God.
Sana sana. Haya basi, kuna mwingine hapa.
So siwezi ita gospel, naweza ita tu hip hop, street hip hop.
Hip hop.
Yeah.
Ah, kuna mwingine hapa anauliza nasikia ati 2 Chainz anakam Kenya, utaperform naye?
Jo, mi baadhi yao sawa juu nilijua 2 Chainz na come 2 months ago.
Walai.
Kabla hata kila msee ajue nilikuwa contacted, ilikuwa nikue huko, but then mazejo afiki bei siko baa, lakini ilibidi tu nichome picha jo, afiki bei.
Aha. Noma.
So na siwezi sema tu maorganizer wenye wameorganize ndo afiki bei, inamaanisha kuna wasee cartel fulani tu Kenya ni wataka kufika bei. There's no way unaweza niambia unaweza afford 2 Chainz akama hapa hivi na wezi ni afford, na niko sure do yenye mimi naitisha it's maybe a quarter ama hata less than yenye 2 Chainz anapewa, unacheki.
Nakupata.
So wase wa appreciate Kenya nini, so hakuna haja nikuwe desperate ati nenda katengenezea 2 Chainz mwenye hata nijui, hata atanijua huko, tutakutana huko mbele.
Uko mbele.
Yeah.
Kuna jamaa hapa anaitwa Ken Kuria anasema Octopizzo said he is a better MC as compared to 2 Chainz.
Akuje kwa track.
Walai.
Ah, hiyo hata no questioning. No questioning mazee. No questioning.
Aya.
Hata niite leo.
Aya, kabla tuchukue break, nataka kuuliza swali hapa nimepata sana sana.
Yes.
Naulizwa kuna beef yako na Kali.
Kati ya? So mi sijai kuwa na beef. Hii question imekam sijui mara kadhaa.
Hapa ndio hizi ukiangalia hapa zinaingia.
Mi sijai kuwa na beef. Mimi niliamka nikasikia watu wana run.
Ah. On run.
Watu wanakimbia.
Aha. Aha.
Sasa mimi nikakaa chini nikaanza tu kutembea, jogging nini. Anza kujog nini. Sasa mi wasaki run mimi na jog.
Sasa kwa na run una jog.
Unaweza usekigi. So kuna kumbuka ile story ya ukiwa sijui ni Primo, Kobe na nini.
Kobe na sungura.
Na Sungura. Watu walitoka teke. Alafu Kobe akaoma tu vako. Sasa kutangulia sikufika mtu wangu.
Aha. Hold on, hold, hold, hold your thought. Na tunaomba tuchukue quick commercial break. We'll be right back. Hii ni Straight Up Live. Keep it right here.
Swag. Hey. Hey, hey, P I double Z I I I O. Unajita mwenyekiti na hata kwako una chairman. Mafans wako wote ni machali, kwani umekuwa Batman. Roll na hero P I I double Z O. Unajidai dope na mtani wewe ukunywa Coke Zero. Backup Z labda BGV. Ma positive ni kwako VCT. Me a double negatives then I get positive. I'm the king, get familiar like a relative, cousin as in Julius mbona I'm cussing. I brought K to hip hop cause when I lack potassium. K4 Kibera Janta ni wera namba 8 ndio unapanda kona tokuje new era. Fake Versace, fake swag that the Isha don't like. Fake accent that the Isha don't like. The P I I I double Z Kibera namba 8 versus everybody. Hey town.
Yo, noma, noma, noma. Nipe, nipe, nipe. Karibu, karibu kwenye leo uko kwenye hot seat presidential ama vipi?
Ah, sir, presidential. Yeah, leo kiti moto.
Haya basi watu hapa angalia, unajua before tuende break, by the way, hata nataka kukaribisha watu. Welcome back to the show.
Come back.
Hii ni Straight Up Live na tumekuwa tume hang out na
The African Party, the best. Baba yao.
Mr. Octo PI.
A-Town, A-Town.
Yeah, na mimi ni Ktrix kama hujui, sasa hii unajua. Sasa buda. Wala ngoja, ngoja hapo hapo hata usisonge.
Ukisomaga hata niongee na wasee. Jo, msisahau tuko hapa hivi tunapatiana tiko 4.
Okay.
Niulize question ngumu yenye umeitaka kuniuliza. Kesho jo ina go down Carnival Grounds from 6 p.m.
Ndio.
Octopizzo, Sage, Muthoni, DJ Lee, DJ Final Cut, Wizkid, Karo wote jo mtokezo, makaro jo.
Noma. Heavy K.
Hataki makaro tafadhali. Mtoke.
Kuna mtu hapa anasema ambia Octopizzo atoe miwani ndo tujue kama ana macho. Sasa ile
Ana macho 4 jo. Na macho 4 so na macho lakini ni 4 jo.
ana macho. Aya, wala. Kuna mwingine anaitwa Kim Zibdi, maswali ni kibao.
Kim, turn up.
Anasema unafikiria kwa nini artist wa Kenya hawanominatiwi kwa awards za Africa au international kama wa Nigeria?
One, video zetu jo, video zetu si hata wachana na ngoma, funika ngoma. Unajua kuna video zile nafaa unakata ukizima ngoma una enjoy video.
Okay.
Mazee video zetu hazifiki hiyo level bana. Hata hizi video zetu zingine unaona zinachezwa huko hivyo, wanatufanyia favor juu sasa kuna otherwise. Na huwezi hate, unaweza hate ngoma but mazee wase wana put in work on videos. Like hiyo ndio reason naenda kushoot majuu, si ati naenda kushoot majuu ati juu naweza shoot majuu ama juu niko na do fulani.
So huku unajaribu kusema ni kuna watu hawaweki ile effort.
Watu waweke effort mazee kwa mavida, si ngoma jo, ni video ase yani ukiangalia ni video yote ya Nigeria bana, wewe unashindwa ni aje, kwani kuna ndaje, kwani hiyo country hata ishutiwe ghetto ya huko bado inakaa fiti. Lakini sisi hapa tu tuna jokes ikikuja wase wengi wako in the music industry, wase wako kwa music business, wase hawawezi jipackage, wase wanadu vitu za shilingi 2 alafu wanapiga kelele hapa kwa Twitter.
Ni beef.
Nikaa mazee, yani nikaa msame ametoa, unadhani ni thriller, unadhani msame release thriller mazee, alafu ukaenda kuona jo unashindwa is how jo.
Trilogy. Haya basi tukimalizia, kuna jamaa hapa anaitwa Wesley Kim anasema uliza Octopizzo ako na net worth ya how much na ticket kuje.
Net worth
Yani mkwanja.
yangu ni kidogo, 8 bob tu, shilingi 8 jo.
Shilingi 8.
Hiyo shilingi 8 bora nasema tu, yani God ni bless nisisote chini hiyo shilingi 8 jo. Je, mimi kama kuja shilingi 7, itabidi nianze watakaa nyinyi, unajua najua uko na kakitu, itabidi nianze kutafute sasa.
Ni beef. Hakuna kitu. Mimi ni hustler unajua, acha kunipima, usinipime hapo.
Sasa kaka braza, vile nilikuwa nimesema tukimalizia, nilikuwa hizo ma tickets, if you want to win the tickets, just get on the Straight Up Live fan page pale kwenye Facebook, STR8 alafu ka hyphen up live.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's very simple.
Yes.
Alafu hapo tuta award winners. Ndio umesema tunapatia wangapi?
To award winners. Wanne jo, lazima tupate wanne.
Wanne. Aha.
Na ukiwa na bahati jo kuja na karo wako, hata karo wako anaweza ingia sare.
Ana come through, si ndio?
Wase wata get matiko. Tiko ni only 1500. Alafu hapo VIP kwa unataka na Wizkid jo ni 8,000.
Tuonane. Ah, basi.
Alafu kwa unataka kukaa tu yani VIP ile pia unapanguziwa viatu.
Aha.
Kuna ma J's zitakuwa na baadaye, kuna ma giveaways nitakuwa napatiana kwa hii show. Kuna J's na give J's maze Jordans.
Kwa show wenyewe.
So there will be a lucky Jordan winner kesho jo, na ni mbichi imepanda ndege mtu wangu.
Noma. Mbichi. Sasa
So jo, come kwa hii show ujibambe maze, udance na upate viatu J's.
noma. Sasa basi juu tusha exit the building, tupatie parting shot alafu tuingize DJ Mr. T afanye mambo ama vipi?
Maze, kabla niende naweza sema tu kwa wase wote wenye wamekuwa wakinifollow Instagram na Twitter, mnajua nimekuwa nikido a lot of social work. So sahii kuna from the 25th of November to 6th of December at Kakuma Refugee Camp kuna kitu inaitwa Gender 16 Days of Gender Awareness, where tunabonga na unajua most of the time inakuwaga ni wase wanabonga na wanawake about cause hao ndo wanakuwaga wase wananiniwa sana, wanaafektiwa sana.
Nachario.
So sasa tumeamua kubonga na machali juu hao ndo wanapigaga wanawake, so wa relax.
Tone down.
So tutakuwa 16 Days of Awareness Kakuma Refugee Camp, courtesy of FilmAid and UNHCR Kenya. Alafu pia naweza sema yani kama mtaa yenyu jo, kuna kitu nadu inaitwa Black Star Movement. Kwa unajua mtaa yenyu kuna hero fulani msee udu job zenye wase udharau, lakini hiyo ndio kitu anafeed nao familia yake, budake, watoi wake ama nini. Unaweza ni hala kwa Facebook ama Twitter, tunakuja kwa award mazema Black Star kwa kila mtaa, hata kwe ocha, hao ndo mashujaa jo.
Mashujaa.
Msee udu job inadharauliwa, ule msee wa kuchoma mahindi, msee wa kutengeneza vifunguu, yani mtu watu wanamwangaliaga tu wanamdharau.
Aha. Ndio.
Niko hapa hivi jo kwa award hii Mashujaa Day.
Bas.
Na kesho it's going down mazee, mangoma mpya nini tutakuwa tuna drop.
Yeah.
Tutakuwa na do remix ya Karo. Mazee, Africa any day. Swag.
Salute. Ama vipi?